Moja kwa moja kutokea Alobo Vibes TV, mimi ni Fadhili K Max. Hii hapa ni Alobo Vibes TV, nyuma ya kamera amesimama au ameshikilia cha upole 121. Ndiye anatufanya tuwe na muonekano kama huu, anamfanya kijana anang'aa. Hii ya leo ni babu kubwa, ya leo ni babu kubwa, tofauti na zile ambazo tumezoea kuziona. Kijana anafanya challenge nyingi sana. Challenge moja imepostiwa na Rayvanny, imepostiwa na Angel Nyigu. Na kama nimesema ya leo ni babu kubwa, kijana amefika sehemu kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Ameweza kushow love kwa kuposti challenge ya Komasava, lakini pia ameona asiishie kuiposti, aje moja kwa moja kwenye Instagram page ya kijana wetu na kushow love kwa kuonyesha kwamba huyu ni komando, huyu ni afande piano kweli kweli, kwa kuweka vya alama vya gari gari, king'ora na vitu vingine vingi. Ni aje mzee?
Safi brother.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida.
Umepoa. Mbona umekaa kinyonge mzee, wakati ndo tunaona unaelekea kwenye mafanikio?
Mdogo mdogo tu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Okay.
Yeah.
Ile first time umeona Diamond Platnumz amecomment kwenye challenge yako au video clip yako, ulijisikiaje?
Da, furaha sana. Furaha sana. Yaani inamaanisha kila challenge nitakayoifanya kwa msanii mkubwa kama akina Diamond Platnumz, akina Rayvanny, akina nani, ya wakija kunisupport kwenye ile challenge yangu, waga mimi najisikia faraja kubwa sana katika moyo wangu. Ya inanipa motisha kuendelea kufanya kitu kingine zaidi. Ndio.
Hiyo clip ulivyoiona imepostiwa, ulivyoona comment, ulikuwa katika moment gani?
Da, nahisi kidogo nipae niende mbinguni na furaha ya.
Okay. Na muda huo ulikuwa wapi?
Mimi niseme muda nilikuwa nipo nyumbani. Nipo nyumbani tu nimepoa ya ile kufungua data.
Umepoa.
Kuja kuona hivi, Simba la Masimba.
Wote.
Dangote Diamond Platnumz.
Ametia comment.
Da, nikasema kazi kubwa sana.
Okay.
Ya. Mpaka sasa hivi sijaamini, ndio maana mpaka sasa hivi kwenye Facebook yangu sijaweka ma screenshot nini, bado. Bado kabisa, bado kazi inaendelea.
Okay. Wale ni watu ambao wana tags nyingi sana. Watu wanatagiwa na watu wengi sana. Kwa siku anaweza ikafika hadi tagi 10,000, 3,000, elfu ngapi. Lakini pia jana umekuwa moja ya watu ambao wamemtagi Diamond kwa kuonyesha kwamba umefanya challenge ya nyimbo yake. Wewe ukiwa kama mtu ambaye Diamond Platnumz amekuposti, ameacha zile tagi zote ambazo watu wamemtagi kwa challenge ile, unajisikiaje na nini ambacho umezingatia kwenye kufanya ile challenge?
Da, kikubwa ambacho nimekizingatia mimi katika kufanya ile challenge ni niseme ni mazingira ambayo nilifanya challenge, kwa sababu unaweza kufanya challenge nyingi na ukamtaja kule kaona hii ni dance. Kaona ni dance, lakini mazingira ya ruhusu. Ya waga watu wanaona sana hivyo vitu. Ya, na ile challenge mimi nilifanya kwa malengo, yani nilifanya nikasema hii challenge naifanya nihakikisha Diamond Platnumz aipost. Akikosa kuipost hii nafanya nyingine, lazima post ya, yani nafanya kitu kwa malengo.
Kwa ulikuwa umekamia.
Nilikuwa nimekamia kweli.
Okay.
Ya.
Tukirudi hapa sasa, kuna madansa kibao, kuna Baba Kaila, kuna madansa wengi, kuna Grass Dancer ambaye huyo alijitwalia best dance of the year. Ukiwa wewe unawashauri nini hao? Maana nikiwa na kumbukumbu nzuri sijawahi kuona wakiweka rekodi kama hii ya kwako ambayo umeweka leo.
Wapambane kama ninavyopambana mimi. Wawe werevu, wawe wabunifu kama ninavyobuni mimi.
Okay.
Ya.
Neno la mwisho kwa mtu au kwa Diamond Platnumz ambaye amekuposti au kwa watu wote ambao wanaendelea kukusapoti au kusapoti kazi zako.
Ya, kikubwa ndugu zangu niseme shukrani zangu za dhati ziwafikie, kwa sababu hatua mnaozidi kunipa ni hatua kubwa sana. Na nizidi kutoa sana shukrani zangu za kuzidi kunisupport, kunipush katika mitandao yangu ya kijamii. Pia shukrani zangu za ziende kwa Simba la Masimba Diamond Platnumz. Nimeshukuru kwa kuappreciate kazi yangu. Ya, nimependa sana kwa vile alivyonisupport, pia nahitaji sana support yake. So mimi nipo huku katika kambi yetu hii. Najitafuta nini? Mimi kijana napenda kazi yangu, kwa hiyo nahitaji sana support yake. Ya Diamond Platnumz, popote ulipo nahitaji support yako. Kwa majina naitwa Afande Piano. Naomba kabisa ni support angalau hata nini kwa kuniwishi. Natamani sana siku moja nije kufanya dance kwenye ngoma yako. Natamani sana siku moja nije kufanya dance kwenye ngoma yako.
Okay.
Ya, nakubali sana kazi unayofanya blaza.
Tutegemee kuona umefanya challenge nyingine kwenye nyimbo ya Komasava.
Ya, nitafanya kwa sababu ni ngoma ambayo nimeikubali. Tegemee muda wote ili kuifanya challenge.
Ndio.
Watu wote wanakuposti. Rayvanny alikuposti, Angel Nyigu alikuposti. Kati ya hao watu wote hakuna mmoja wao ambaye halishe kukuDM na kukwambia dogo vipi na vipi hivi na hivi pambana na kitu kama hicho?
Ya nakumbuka wapo ya wote wawili kuanzia Angel Nyigu na Rayvanny.
WalikuDM.
Ya wali DM.
Walikuambia kitu gani?
Ya kuna kauli moja tu ambao sijui Angel Nyigu kwanza ni support kwa kuingia kwenye page yangu kwa kuikagua, akaniambia pambana, kikubwa pambane, upambane sana sana, ndio kauli ambayo nilitoa. Nikamwambia kwa hiyo naweza nikapataje tuseme support ya kunitoa hapo kuja kufanya kazi huko, eti kikubwa tu wewe uzingatie nini kupambana. Unaona na ujaribu kunini kutengeneza mazingira. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kauli moja ambao waga mimi naizingatia sana kwa ndugu zangu ambao waga wananisupport ni ile kauli kusema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ya huenda tukaweka hivi we hivi, Mungu akapanga kwake kawa iende.
Okay.
Ndio.
Yes, wewe ni dansa ambaye unajiamini na unajikubali sana. Ukipewa nafasi ya kujiweka, kujipa nafasi kwa madansa ambao wako hapa au kujitengea level ambayo uko nayo, unaweza ukawa namba ngapi?
Da, mimi kwa hapo kwa manamba mimi siwezi nikajitengeneza namba yoyote ile kwa sababu kila mtu yupo na nafasi yake. Uwezo au sio uwezo au asiyojua huyu huyu anajua. Ya, kwa hiyo mimi siwezi nikasema labda naweza nikajiweka niwe wa kwanza wa mwisho. Mimi kubwa najiweka mimi kama ule tu.
Okay.
Ya.
Lakini mtu anasema bwana mimi nafanya, unajua kila mtu anafanya hii kazi, anafanya kazi yake ile ili siku moja watu waseme kwamba wewe ni namba moja. Lakini yeye kabisa anajua ndani ya moyo wake, bwana mimi hivi ninavyofanya kwa hapa hakuna mtu ananifunika. Wewe kwako imekaa vipi?
Hapo sasa ni wale watu ndio wanatakiwa sasa wajaji hayo. Mimi sio mwongeaji sana eti ndo niseme labda nijiweke mimi ndo nimekuwa wa mwisho au nijue mimi ndo nimekuwa wa kwanza, hamna.
Okay.
Haya, wale watu wanaotuzungumzia, wale watu wanaotutafuta, wanaotuangalia, natakiwa wajaji. Mimi naona huyu ndo wa kwanza, huyu ndo wa kwanza, huyu ndo wa mwisho, ndo wa mwisho.
Mara pap umepata nafasi ya kuhusika kwenye video au kudansi kwenye video ya Diamond Platnumz. Siku hiyo itakuwa vipi kwako?
Da, siku hiyo itakuwa ni hatari sana. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi siwezi nikaamini sana. Yaani siku hiyo naweza nikajitahidi kwanza yeye alioniita kwenye ngoma yake. Da blaza, nikafanya nimfurahishe. Yaani niseme ni dance ambavyo atapenda yeye sasa. Yaani atakuja kuona dance inachezwa ambavyo yeye anatakaga. Tofauti kwanza na wengine. Yaani ambavyo yeye anatakaga yeye.
Maana utazidisha ufundi maradufu.
Fundi afurahi mpaka aseme dogo unaweza, unahusika kuwa dance.
Mara baada ya Diamond Platnumz kuonyesha upendo kwako kwa kucomment, lakini pia kuposti video clip au challenge ya nyimbo yake Komasava kwenye YouTube channel yake. Saizi umeongeza mafansi wangapi? Umeongeza watu wangapi kwenye Instagram yako?
Ya, anaongezeka, anazidi kuongezeka. Sasa hivi naona kabisa anapanda. Ya, amepanda kwa kiasi kikubwa sana. Ndio kabisa, anazidi kuendelea.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, mashabiki zako.
Ya mashabiki zangu mimi nawakubali, nawapenda, pia nahitaji sana support yenu, mzidi kunifollow kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, Instagram, YouTube, napatikana kwa majina ya Afande Piano. Ya ushirikiano wenu ndio nguvu tosha sana kwangu, na nizidi kupambana, na nipa motisha kuzidi kufocus na kazi. Pia nawapenda sana na mimi sitakuja kuwadondosha siku moja.
Yes, huyo ndio Afande Piano bwana. Anaendelea kuenda mbali sana. Leo tumeona Diamond Platnumz ameposti na kucomment. Kesho tutakutana naye kwa Chris Brown, kwa kina Rema na wasanii wa international. Mimi sina la ziada kwa muda huu hapa. Naitwaga Fadhil Kmax. Nyuma ya kamera amesimama Chaupol 121. Kama hujasubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata notification zinazotokea Alobo Vibes TV. Bye bye.